Jumapili Young Africans tuna mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF. Ni mchezo muhimu kweli kweli, sio tu kwenye hatua hii ya makundi, ni mchezo muhimu pia kwenye historia ya klabu yetu, kwa sababu mchezo huu kwa zaidi ya asilimia 75 umeshikilia hatima yetu ya kwenda robo finali. Tunasema 75 kwa sababu tuna mechi nyingine ya away ya Lubumbashi, lakini mchezo huu wa nyumbani kama inshallah tukafanikiwa tukashinda, maana yake tumekata tiketi ya kwenda hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la CAF, hatua ambayo kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans amekuwa akiiota kwa muda mrefu, hatua ambayo sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia uhai na afya njema zama hizi, wakati huu tulikuwa tunaisubiri kwa hamu tuone ikitokea. Inshallah Jumapili timu yetu itakwenda robo finali. Hayo ndiyo malengo ambayo viongozi wa Young Africans tuko nayo, ndiyo malengo ambayo benchi la ufundi la Young Africans yako nayo, ndiyo malengo ambayo wachezaji wetu wote pale Avic Town wako nayo. Na naamini kabisa wanachama na mashabiki wetu malengo yao yako hivyo hivyo. Jumapili waone timu yetu ikienda robo finali. Tunakwendaje robo finali? Hapahitaji ramli. Mwarabu anatakiwa afe Benjamin Mkapa. Kifo kile kile alichokufa Mazembe, alichokufa Bamako, Mwarabu anatakiwa afe Benjamin Mkapa. Tukishamfunga Mwarabu hakuna story nyingine hapa. Tumeshaenda. Kianza masuala hapa ya sare, tuna ramli zinaanza. Hey, Mazembe vipi huko? Hey, bana kwa Lubumbashi pale. A a. Hesabu clear kabisa hapa mbele. Damu imwagike Jumapili, Mwarabu afe, Yanga waende robo finali. Sasa kama hiyo ndiyo nia ambayo viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki tunaiwaza na tunaitamani itokee, basi kuna ulazima wa kila mtu kuplay part yake kwenye hii siku ya Jumapili. Na tunaposema kila mtu aplay part yake, maana yake ni kwamba uongozi wa Young Africans tayari umeanza maandalizi ya kishindo kuelekea mchezo huu. Ninaposema maandalizi ya kishindo, namaanisha hakuna ambacho viongozi wa Yanga wamebakiza. Maandalizi yote ya klabu kubwa ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye mchezo mkubwa yameshaanza na yanaenda vizuri. Benchi la ufundi, bahati nzuri jana mmeona pale Chamazi Geita, baada ya kutaka kutujaribu, kutaka kuonyesha kwamba kumfurahisha whoever aliyemtuma kwamba wanatumudu. Second half Nabi akafungua kurasa moja kwenye kitabu kikubwa ambacho pale Avic tumekiandika mauaji ya Mwarabu. Kurasa moja tu ikafunguliwa. Geita wakafa kifo kibaya sana. Na kile kifo, kwa sababu ile ni manispaa, mkurugenzi, hakihitaji shehe wala mchungaji kuzika. Wao wafanye tu maarifa, watajua wenyewe kama walizika pale pale Mbagala jana au waenda kuzikia kwao huko. Wao ni taarifa zao hizo. Lakini ile ni faili moja iliyofunguliwa jana. Kwa maana yake benchi la ufundi limeshaonyesha dhamira ambayo wako nayo kwenye mchezo wa Jumapili. Upande wa wachezaji, ndugu zanguni, jana mliona commitment ya wachezaji wa Young Africans. Second half Yanga walirudi commitment ikiwa juu kweli kweli. Maana yake players walikuwa hawataki tuingie mchezo muhimu wa Jumapili tukiwa tumetoka kupoteza mchezo wa ligi. Kwanza isingekuwa sawa. Commitment yao ni commitment ambayo haina mfano. Walirudi wote kama nyuki, tukawa tunashambulia. Kila mtu alikimbia zaidi ya uwezo wake. Lengo ni kuhakikisha mashabiki wanapata furaha. Na leo kama mmefuatilia mitandao ya kijamii, Coach Cedric Kaze ameposti pale akielezea mchezo wa jana, na akasema furaha ya mashabiki ndio deni lao, yani ndio raha, yani wao ndio wanasikia raha mashabiki wanafanya, wao kazi yao ya msingi ni kuwapa furaha mashabiki. Kwa hatuwezi tukawa tunaita watu njooni full house tujae, alafu eti ushindi upatikane. Kwa ile commitment ya jana ya wachezaji ni message tosha kwamba players wako ready kuipatia ushindi Young Africans Jumapili na timu yetu iende robo final. Na hii ni historia pia kwao wao. Wachezaji pia wana target zao za kuachieve kwenye mchezo huu. Tunashinda, tunakwenda robo finali, unaweka CV yako pale. Mimi Bakari Nondo Mwamnyeto, Mwaka 2023 nikiwa na Young Africans nilisaidia timu ikaenda robo finali. Kila mtu anachukua pale rekodi yake, tunakwenda robo finali. Sasa kwetu sisi wanachama na mashabiki na wapenzi wa Young Africans, kazi yetu kubwa ni nini? Mchezo wa Real Bamako ambao ulipigwa katikati ya wiki siku ya Jumatano ni nadra sana ndugu zangu, na nyinyi wote ni mashahidi. Maana niliwaambia siku ile kabla sijazungumza afisa habari wa Yanga, fanyeni tafiti kwenye ofisi za Ncard, wawaambie mahudhurio ambao mashabiki wa Young Africans walikuja siku ya katikati ya wiki kwenye mchezo wa kimataifa. Maana yake ni kwamba mashabiki wetu waliitikia kwa kiasi kikubwa. Tulikuwa na watu 28,000 pale, mkurugenzi, kama namba zangu ziko sasa 28.7, eh? Watu 28.7 walikuja pale katikati ya wiki Jumatano. Si jambo la kawaida hilo, fuatilia rekodi utaona, si jambo la kawaida, lakini watu waliitika kwa sababu walikuwa wanataka kuisupport timu yao, na ndio siku ambayo tuliwaambia tunataka tupeleke shangwe Benjamin Mkapa. Na kama mmenotice, sisi tunatoka hata watu 10, lakini shangwe ambayo tunaitengeneza sasa hivi ni shangwe ambalo hao 10 wanakuwa 1000. Ndio maana wale 28 walivyoamsha shangwe kama Mkapa ilikuwa imejaa shangwe la maana kwelikweli. Watu wale hawakati, yani morali yao ipo juu muda wote, hawakai chini, muda wote wanashangilia. Hii ndio tofauti ya mashabiki ambao tunawatengeneza sasa hivi na hawa wa timu nyingine. Jana pia mmeona Chamazi, muda wote atmosphere iko juu tu, watu wanashangilia muda wote. Kwa sisi sasa mashabiki na wanachama Yanga Africa, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani hili jambo sasa haitakiwi jambo la kuombana tena. Huu ni mchezo muhimu kwetu sisi wote. Kama we ni shabiki wa Young Africans na unaumia sana na timu yako, litakuwa jambo la ajabu kwenye historia ya ushabiki wako, timu yako inakwenda kucheza mchezo muhimu wa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho na wewe umekaa nyumbani unacheza draft. Itakuwa jambo la ajabu kweli kweli. Kwa tunaamini mashabiki wa Young Africans insha Allah Jumapili kama tulivyoujaza ule uwanja wa Azam Complex jana, atmosphere ikawa beta kabisa, pakapendeza pale. Na Jumapili Benjamin Mkapa itakwenda kujaa inshallah. Tayari tumeshazungumza na wenye viti wetu wa matawi na wanachama kutoka mikoa tofauti tofauti, wameshatugea ratiba yao ya kuwasili Dar es Salaam. Na hapa punde nitawaeleza ratiba ya Young Africans kwenye wiki hii ya hamasa ili mjue wapi tuna connect na matawi yetu ambao yanakuja, wanachama wetu ambao wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu. Sasa kama hawa mkoani wanaweza kujiorganize wakaja kwa wingi, sisi ambao tuko Dar es Salaam, ndugu zanguni, tusikubali Jumapili ikatupita tuko majumbani. Tusikubali Young Africans ikacheza uko nyumbani na timu yako inasaka rekodi ya kwenda robo finali ya kombe la shirikisho la CAF. Sasa tukizungumza kujaa, maana yake tunazungumza ishu ya viingilio. Yaani kujaa kunaendana na viingilio. VIPA ni shilingi 30,000. Mchezo wa Jumapili VIPA ni shilingi 30,000. VIPB ni shilingi 20,000. VIPC ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 3,000. Shingapi sike? 3,000 mzunguko. Neema upo eh? Mzunguko ni shilingi 3,000. Na tiketi hizi hapa tunapozungumza tayari zimeshaanza kuuzwa kwenye mifumo yote ya ununuzi wa tiketi kwa njia ya simu. Na hapa tumegundua, tulikuwa tunazungumza na mkurugenzi jana, tumegundua kwamba kuna changamoto kubwa ya Watanzania hawajapata elimu ya kutosha jinsi ya kununua tiketi za kuja uwanjani kwa kutumia simu. Wengi tunasubiri kwenda kununua kwenye vituo tena siku za mechi, lakini kumbe kuna njia nzuri ambayo teknolojia imeturahisishia, unaweza ukanunua tiketi yako kwa njia ya simu na ukawa nayo. Sasa sisi klabu ya Young Africans tumekubaliana kwenye mechi hii, kuanzia kesho tutaanza kutoa elimu kwa wanachama na mashabiki wetu jinsi ya kununua tiketi kwa njia ya simu. Lakini vituo vyote ambavyo tumevitangaza, tukianzia na makao makuu hapa ya klabu Young Africans, tiketi zimeanza kupatikana za mchezo wa Jumapili.
Sasa huu mchezo kawaida yetu huwa unakuwa na jina. Shughuli haiwezi kaenda hivi hivi. Lazima tuipe slogan hii mechi yetu, sababu ni mechi kubwa. Ni mechi yetu ya maamuzi. Mchezo uliopita tulitengeneza shangwe pale Benjamin Mkapa. Tulikuwa na full shangwe pale, shangwe kamili Benjamin Mkapa. Lakini bahati mbaya hatukupata watu wote ambao walijaa. Na ili shangwe likamilike Benjamin Mkapa, atakuwa ule uwanja wote ujae. Sasa ule uwanja ukijaa na shangwe kukamilika, tuna deni na mtu. Na hili deni tupo clear kabisa. Wala sio kificho. Monastir tuna jambo naye la kumalizana naye. Sisi michuano ya Afrika msimu huu tumefungwa na timu inaitwa Al Hilal Omdurman Champions League, walitufunga goli moja kule kule Sudan. Hawa Monastir wametuweka mbili. Haiwezekani. Al Hilal anaongoza kundi ambalo yuko Ahli, yuko Mamelodi. Alitufunga sisi moja. Tena la mapema katuotea ile. Papa papa. Kamaliza shughuli. Hatujakaa vizuri tayari. Monastir katuweka mbili. Hii deni lazima lilipwe. Pamoja na kutaka kufuzu, lakini deni lazima lilipwe. Yaani tuweke rekodi sawa ambayo inabidi ulijutie. Na Monastir atakwenda kulijutia hili jambo Jumapili inshallah. Kwa hiyo slogan yetu kwenye mchezo huu ni full house, full shangwe, waje tumalizane. Siteke lama. Ni full house, full shangwe, waje tumalizane sisi na wao. Tutajaa, kutakuwa na shangwe na deni letu litalipwa. Haina kificho. Yaani sisi na Monastir tutamalizana nao Benjamin Mkapa Jumapili. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, shabiki na mwanachama wa Young Africans, mwambie jirani yako, mwambie mwanachama mwenzako, Jumapili tunatakiwa tukajae, tukashangilie kwa sababu ni full house na ni full shangwe, lakini tuwakaribishe Waarabu waje tumalizane.